Na tunaanza kwa taarifa yetu kuu ambapo utata umeibuka katika shule ya Silver Bells Academy huko Uasin Gishu ambapo wanafunzi wafikiao 23 ambao hawakusajiliwa walifanya mitihani bandia bila kufahamu. Anyango Sylvia anaarifu, huku hatima ya wanafunzi hawa sasa ikitegemea mwongozo wa KNEC na Wizara ya Elimu, kwani shule hiyo haikusajiliwa.
Huku wanafunzi 1,313,913 wa mtihani ya KPSEA wakitamatisha mitihani yao hii leo na sanaa ya ubunifu na masomo ya jamii, hatma ya wanafunzi 23 katika shule ya Silver Bells Academy kule Kimumu, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wanaripotiwa walifanya mitihani bandia ya KPSEA bado inaning'inia hewani. Kwa mujibu wa naibu wa kamishna wa kaunti ya Moiben Duncan Okwach, shule hiyo haikusajiliwa na Baraza la Mitihani la Kitaifa KNEC na wanafunzi hao hawakusajiliwa kukalia mitihani hiyo ya kitaifa. Mwalimu mkuu wa shule hiyo na wakurugenzi wake wamekuwa wakitoa mitihani bandia iliyochapishwa kwa wanafunzi huku wakidai kuwa ni kutoka KNEC. Mzazi mmoja alipasua mbarika kutokana na mkanganyiko huo na kuripoti hitilafu katika shule hiyo Jumanne jioni, akieleza kuwa wanafunzi walicheleweshwa kufanya mitihani yao na karatasi za mitihani zilionekana tofauti. Mwalimu mkuu wa shule hiyo na wakurugenzi wake wamekamatwa kwa kuwapa wanafunzi hao mitihani bandia. Hata hivyo, hatima ya watahiniwa walioathirika bado haijulikani. Mitihani ya KPSEA inalenga kufuatilia maendeleo ya wanafunzi wakiwa katika shule ya msingi wanapojiandaa kujiunga na shule ya sekondari ya msingi. Mitihani hii vilevile itachangia asilimia 20 ya tathmini ya mwisho ya wanafunzi mwishoni mwa darasa la tisa kabla ya kuendelea na masomo ya sekondari ya juu kwa miaka 3. Anyango Sylvia, Runinga ya